Na matangazo. Niko na Raymond Maro, balozi wa vijana kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, pamoja na Ismail Ramadhan ambaye yeye ni afisa mradi kutoka Tanzania Bora. Na wote wako pamoja asubuhi ya leo tunazungumza ni upi mtazamo wa vijana kufuatia uchaguzi mkuu wa Tanzania. Karibuni sana. Tukianza na Raymond Maro, balozi wa vijana Jumuiya ya Afrika Mashariki. Unaposema balozi ya vijana Afrika Mashariki, mtu aelewe nini?
Mtu aelewe kwamba vijana sasa wamepewa fursa na nafasi ya pekee katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kuwa na program maalum kwa ajili ya vijana wenzao kuja pamoja na kujifunza zaidi juu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki nafanya nini, na wao wana mchango gani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na fursa gani zinatolewa katika ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambazo zitawawezesha vijana kujikimu wenyewe katika maisha yao na vile vile kupanua wigo wa maendeleo na kuwa na nyenzo za kujifunza na vile vile kuchangia katika maendeleo ya nchi yao husika, lakini mwisho wa siku ni jumuiya nzima ya Afrika Mashariki.
Unapoizungumza Jumuiya ya Afrika Mashariki ni pamoja na nchi wanachama hawa.
Ndio.
Ni kwa namna gani vijana hawa hukutana kutoka katika mataifa haya?
Wanakutana katika level kwamba wanakuwa na ile decision body ambayo tuko katika baraza la mabalozi la vijana ambao nchi wanachama ziko tano, na huwa wanakutana kila mwaka kupitia katika vipindi vya tunaita sensitization, ile ya kujifunza jinsi ya mtangamano integration inavyokwenda. Kwa hiyo utakuta tumeanza ili baraza toka mwaka 2013 na tunalenga sana wanafunzi ambao wako vyuo vikuu na vile vile ambao wanafunzi wamemaliza vyuo vikuu chini ya mwamvuli wa East African Youth Network, ambapo vijana wanakuja wanadiskasi sera zao, wanajaribu kupeleka nani ajenda zao mbele, na sisi kazi yetu ni kuchukua hizo ajenda na kuzifikisha kwenye baraza la mawaziri la Afrika Mashariki, na vile vile baraza la mawaziri likiridhia linapeleka kwenye na summit ya marais wa Afrika Mashariki.
Na tangu mmeanza mwaka huu 2013 mpaka sasa, ni mambo yapi ambayo kama vijana mlijaribu kuyatolea wazo na mpaka leo yameonekana kufanikiwa?
Kubwa zaidi ni sera ya vijana Jumuiya ya Afrika Mashariki, East African Youth Policy. Tumelikazania hilo na tumelifanyia ratification, na uzuri kwamba limefika katika hatua nzuri ambapo sasa mwaka jana tu katika mkutano mkuu wa vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulikutana pale Arusha, tuliweza kuzindua hiyo sera na tukazindua na baraza na network hiyo ya vijana ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na lingine kubwa kwamba vijana wameweza kupata sasa fursa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki katika nyanja mbalimbali ikiwemo hata za ajira na vile vile wao wenyewe kuweza kujiwezesha na kupata fursa ndani ya jumuiya lakini wakiwa katika nchi nyingine ya wanachama. Tumeona vijana kule, na vile vile tumesimamia swala la elimu kwamba tuwe na ile harmonization policy ya elimu, kwamba kijana ambaye yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam akitaka kuhamia chuo kikuu kingine ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki basi asipaswe kuanza mwanzo, bali zile nani credit zake zinaweza zikahamishwa na akaendelea na mwaka mwingine katika chuo kingine, kitu ambacho kiko chini ya Inter-University Council of East Africa, na wanalifanyia vizuri hilo swala, na tunaona kwamba sauti yetu imesikika kwa sababu wanatuhusisha katika michakato yao yote. Na mwezi tu uliopita hapa tulikuwa Uganda kufuatilia zaidi katika michakato ya elimu kama hiyo.
Wewe ni balozi wa vijana wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ni upi mtazamo wako kwa vile ambavyo uliuona uchaguzi mkuu wa Tanzania mwaka huu?
Uchaguzi wa Tanzania mwaka huu kwanza nimefarijika sana kwamba kwa sababu hata na mimi nimeshiriki, kwamba nimefarijika kwa kitu kwanza kikubwa, turnout ya vijana imekuwa kubwa sana. Mwaka huu hata mimi sikutegemea kwamba tumefanya kazi kubwa ya kuwapa vijana wenzetu elimu ya uraia na elimu ya uchaguzi, kujifunza kwamba wana haki ya kupiga kura, ni haki yao ya kikatiba na huwezi ukanyang'anywa, kwamba umefika umri wa miaka 18 na ni Mtanzania na una haki ya kupiga kura. Kwa hiyo turnout ya vijana ilikuwa kubwa sana, kitu ambacho kinaonyesha kwamba vijana wamehamasika na vile vile wanataka kujifunza zaidi na kuchangia katika maendeleo ya taifa lao. Lakini la pili, vile vile vijana wamehamasika katika kushiriki katika mchakato mizima ya siasa, kwamba tumeona katika kipindi kizima cha kampeni, kipindi kizima cha kujiandikisha na mpaka upigaji kura, vijana wamekuwa mbele. Na la mwisho kwamba nimeona fahari kwamba vijana wengi, asilimia kubwa, walikuwa tayari kuyapokea matokeo yatakavyokuwa, kwamba ndio maana umeona tumekuwa walinzi wa amani tulionayo mpaka sasa, kitu ambacho tumepata sifa kutoka katika mataifa mengine na vijana wengine katika Africa Union wanatupigia simu, wanatutumia email na kuona kwamba Tanzania mmeweza kupita salama kwenye mchakato huu.
Ismail Ramadhan, afisa mradi kutoka Tanzania Bora, ni zipi hasa kazi za Tanzania Bora kabla tujaingia katika uchaguzi?
Tanzania Bora ni asasi isiyo ya kiserikali ambayo ilisajiliwa kwa ajili ya kusaidia michakato ya kimaendeleo Tanzania, na kazi kubwa ambayo sisi tunafanya kuwasaidia na kuwashirikisha vijana ili waweze kufanya kuongezeka katika shughuli za utawala za kidemokrasia, lakini pia shughuli za maendeleo mbalimbali ambazo zinatumia means mbalimbali kama sanaa, muziki na media. Yes, na mpaka sasa hivi tuko ndani ya mwaka mmoja tangu tumeanza, na programu yetu ya kwanza kubwa tuliofanya ni programu ya uchaguzi 2015. Ni programu ambayo tunafanya kwa ushirikiano na hisani ya serikali ya Marekani kupitia USAID pamoja na IRI, International Republican Institute. Kwa kikubwa sisi tunachofanya, tunajaribu kuongeza hamasa kwa vijana ili kuweza kushiriki katika masuala ya kiraia na masuala ya kiutawala.
Katika hiyo hamasa ambayo umeitazama, ni mapungufu yapi ambayo uliyaona wakati wa uchaguzi huu, hasa kwa upande wa vijana ambao ndio hasa walengwa wakuu?
Kwanza kikubwa ambacho mimi nimekifurahia nikielekea pia katika changamoto ni kwamba tumeona ongezeko kubwa la vijana ambao walikuwa tayari kushiriki aidha kwa kufuatilia kampeni, kujiandikisha na kupiga kura. Na tumeona vijana wakiwa na mwamko wa kupenda labda mgombea fulani kutokana labda na sera zile ambazo wamezitoa. Lakini kikubwa ambacho mimi niliona kama mapungufu kwa upande wetu sisi vijana, niliona kwamba kuna kipindi mihemko ile ya kisiasa ilichukua nafasi zaidi kiasi kwamba sasa wanasema ile kuheshimiana kwa kutofautiana kimawazo kwa kama kidogo kumepungua, kwamba wanasema ile tension ilikuwa kubwa sana, kwamba labda mimi kwa sababu napenda chama fulani au labda nampenda mgombea fulani na mwingine anapenda mgombea fulani, basi hata kama tulikuwa marafiki basi kidogo lazima tusielewane na kukubaliana kwamba mimi labda nimempenda mgombea huyu kwa sababu hizi na hizi, na labda mimi nimempenda mgombea huyu kwa sababu kadha wa kadha. Kwa hiyo labda hilo ndio pungufu kubwa ambalo niliona kwa sisi vijana, na nafikiri sasa inabidi ifike hatua kwamba tuelewe katika demokrasia hatuwezi kuwa na mtazamo mmoja. Kikubwa tu ni kwamba kama mtu anakuwa labda na mtazamo mwingine, basi ni vizuri kumheshimu ule mtazamo wake, na mwisho wa siku wanasema kura zitaongea kwa sauti kubwa.
Vijana hawa ambao ndio hasa tunaowatazama hapa asubuhi ya leo katika uchaguzi mkuu ni vijana ambao ndio kundi kubwa ambalo limekuwa likilalamikia ukosefu wa ajira. Tutazame sasa, nyinyi kama Tanzania Bora, ni kitu gani bora mnachokiandaa kwa ajili ya vijana kuhakikisha kwamba wanapata ule ugali wao wa kila siku?
Sawa sawa. Hilo ni swali zuri, asante. Kikubwa ni kwamba swala kubwa tulikuwa tatizo ambalo tuliliona ni kwamba kumekuwa na ushiriki mdogo wa vijana kwenye kufahamu uraia na masuala ya utawala, na kiasi kwamba muda mwingine unaweza kukuta kwamba vijana wamekuwa na mawazo mbalimbali, lakini wameshindwa kuyafikisha sehemu pahala husika, labda kwa kutofahamu njia zinazopaswa kuzipitia ili kuweza kufika pale. Kwa hiyo tumetengeneza program za media ambazo zinajaribu kuzungumza lugha ya vijana, kwanza lugha ya vijana, ili waweze kuelewa michakato mbalimbali ambayo inaendelea, kwa sababu tukiangalia wakati wa mchakato wa katiba, utafiti uliofanyika ulionekana kwamba kulikuwa na asilimia 12 tu ya watu ambao walikuwa wanafahamu mchakato unaendelea, na vijana haikuzidi 4%. Na tukiangalia hata uchaguzi uliopita wa 2010, katika ile asilimia 48 watu walijitokeza kupiga kura, vijana walijitokeza kwa asilimia chache. Lakini safari hii tumeona kwamba asilimia 57 vijana ndio ambao walijiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo tumeona kwamba mwamko mkubwa, lakini mwamko peke yake haitoshi, lazima utoe elimu ya kutosha ili huyu mtu anapotaka kufanya maamuzi basi afanye maamuzi ambayo yanakuwa na tija. Na hilo la kwanza. Lakini pia tuna program ambayo ya kuwawezesha vijana wale ambao wanasema wana interest ya kufanya kazi katika vyombo vya habari au maeneo ya media. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunafanya kitu kinaita mentoring program, ambayo vijana wanakuwa kama nafasi hizi zinakuwa zikitangazwa, basi vijana wanajitokeza na wanapitia ule mchakato wa usahili. Basi wale ambao wanafanikiwa sasa, basi wanakuwa wanakwenda katika program ambayo sasa inakuwa chini, wanakuwa chini ya uangalizi, wanafundishwa zile skills, alafu baada ya hapo sasa Wanaingia sasa katika ile kazi, wakati sasa wanaendelea kupata experience na ule ujuzi, lakini pia wanakuwa tayari washaingia katika ule uhalisia wa yale mazingira ya media. Kwa hiyo kama kuandika stories zile, kwenda katika maeneo husika, kufanya zile labda investigative stories, wanakwenda kule kupata habari mbalimbali. Sababu hata hii program ambayo nilisema ya uchaguzi, kuna vijana ambao hawakuwahi kukua katika media, lakini sasa hivi ndo wanafanya na wanaweza kwenda mitaani na kupata story mbalimbali ambazo zinarushwa katika vipindi vyetu.